Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Komunyo ya kwanza kwa maombi kama ifuatavyo.
Jamani, leo komunio mwanetu tunasherehekea wazazi tu, wazazi tu.
Karibu Krish Hamad Dikmana.
Wewe ambao umezaa chooni hapana. Wazazi wewe dereba tu.
Mwanafamilia.
Wanafamilia Uwoya, dai tukumbuka Uwoya. Baby, unasemaje?
Pole.
Baby.
Mwanafamilia,
Mwanafamilia, kumbuka nani?
Kumbuka Uwoya.
Irene, kumbuka nini? Kumbuka nini?
Kumbuka Uwoya.
Bwana, siku ya jana kama unavyojua wale wafuatiliaji wa masuala mbalimbali ambao na trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na siku ambayo ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa Irene Uwoya, akiwa ilikuwa ni siku ya komunio ya mtoto wake Krish. Of course, jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nipo na Official Izima, tupo hapa ndani.
Naitwa Official Ismail, cha tu kwamba mtazamaji wa The Judges Media ungane nasi kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tutasema goodbye.
Yeah, of course. Bwana, siku ya jana ulikuwepo au ulikuwa ulikutokea?
Sikutokea, lakini unajua mambo ya online tena. Nimeweza kufuatilia huko.
Umejua nini? Umejua nini wao?
Kuna vingi ambavyo vya kujifunza, kuna vingi ambavyo nimevijua. Unajua kuna kujifunza na kuna kujua.
Aha.
Yes.
Utofauti upoje?
Utofauti ni kwamba naweza nikajua kitu lakini sijifunze kitu chochote ni kutumia kwa kupitia hicho kitu. Lakini naweza nikajifunza kitu kupitia hicho kitu.
Yeah, of course, siku ya jana bwana Irene Uwoya amemfanyia mtoto wake komunio ni kutokana na namna jinsi ambavyo amekuwa akimlea mtoto wake Krish kutokana na malezi bora kabisa. Anasifika kuwa mama bora kutokana na kile ambacho amekifanya kwa mtoto wake. Of course, imeonekana kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu mbalimbali, wadau mbalimbali, wasanii wakiwa wanatoa pongezi sana kwa Irene Uwoya kwa kile ambacho amekifanya. So, lakini pia kuna kitu cha kujifunza zaidi hasa kwa watoto wa kike. Wazazi pia najua kuna kuwa na mtoto wa kike ambaye anakuwa bado hajapata mtoto, lakini pia kunakuwa na mzazi ambaye yule anakuwa tayari ana mtoto. Namna gani ya kuweza kumlea mtoto kwenye malezi ama makuzi bora ambayo anaweza kumtengenezea yeye mwenyewe mazingira ambayo anakuwa ni salama kwake hata pale atapokuwa mkubwa. So Irene Uwoya kwa kile ambacho amekifanya nadhani tumekiona. Of course, kwa Official Izima nadhani umeshuhudia kitu kile ambacho kilikuwa kinatokea. Labda inakuwa ni unamzungumziaje Irene Uwoya kwa kile ambacho amekifanya?
Kwanza kabisa tunaweza kusema kwamba Irene Uwoya ni mama mzuri. Ni mama ambaye anapenda licha tu kwamba mtoto wake anampa hii elimu ya tunaita elimu ya dunia, lakini vile vile anamfundisha mtoto wake vile amempatia elimu ambayo inaweza kumsaidia zaidi ni kuhusiana na mambo mazima ya dini, yani ni mambo mazima ya kiimani. Jana mtoto wake ameweza kupokea komunio ya kwanza, tunaweza kusema hivyo, na vile vile imekuwa ni furaha sana kwake.
Yeah.
Na tumeona kuna baadhi ya clips zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Krish akiwa amepanga mstari, anajumuika na watoto wenzie katika kupata, amejumuika na watoto wenzie katika kupata Ekaristi kwa mara ya kwanza, naweza kusema hivyo.
Yeah.
Na vile vile kuna clips zingine zilikuwa zinaonyesha Krish akiwa ameungana na watoto wengine ambao na wenyewe walikuwepo wapo katika kupata komunio ya kwanza. Walikuwa wanaonyesha vyeti vyao, walikuwa wamevalia majo yao meupe na kujuu kuna kama kiskafu cha njano hivi.
Yeah.
Yes, walikuwa wameonyesha vyeti vyao. Hii inaonyesha ni kwamba yupo vizuri katika malezi. Na vile vile aliweza kushare kitu katika mtandao wake wa Instagram katika page yake.
Yeah.
Na akaandika kitu ambacho amekiandika Uwoya ni kwamba amesema hii siku sitaisahau milele. Ni siku yangu ya furaha, haijawahi tokea. God is good. Asante Mungu.
Yeah, of course.
Yeah.
Ni vitu ambavyo wanasema Mungu ndo kila kitu. Kwa sababu Mungu amekupa pumzi, Mungu ndo amemfanya yeye mwenyewe kumlea mtoto yule. Ukitazama kwa namna jinsi ambavyo Irene Uwoya amekuwa akihangaika huku na huku kumlipia mtoto wake ada za shule nini na nini, lakini ni mama ambaye amekuwa akipambana, yani anajituma kuhakikisha kwamba mtoto wake anasoma. Of course, Irene Uwoya ukimwambia kitu gani ambacho leo hii kikipoteza kitakuuma zaidi, atakwambia ni Krish.
Ni Krish.
Kwa sababu anasema nitukane mimi lakini usimtukane mtoto wangu Krish, kutokana na malezi ambayo amekuwa akimlea, Kutokana na changamoto ambazo amekuwa akizipitia za hapa na pale hadi, lakini mambo yanaenda sawa. Of course
Ukiacha hapo hapo katika, tukiendelea hapa katika comment yake hii, katika post yake ambayo ameweza kuipost Irene Uwoya, kuna niseme labda kwa hapa nitaweza kutaja wasanii wachache ambao wameweza ku comment na wenyewe kupitia ile posti, lakini ni wasanii wengi sana wameonekana kumuunga mkono Irene Uwoya. Kuna Maua Sama, kuna Aunty Ezekiel, kuna Wema Sepetu na wengine wengine na mashabiki zake.
akina Faizali tumeona vitu kama hivyo.
Yes, ni wengi. Inaonekana ni kwamba nimecomment hujaona.
Kasoro wewe tu.
Nimekwambia jana mimi nilikuwa nashinda kwenye mtandao.
Roho yako kama wajumbe tu nakufahamu sana.
Nimecomment. Nimecomment hujaona. Lakini kitu kingine cha kushangaza au imekuwa kama niweza kusema kwamba hii ilikuwa kama si nisemeje, labda ilikuwa ni komunio labda ya taifa. Yaani naweza nikasemea hivyo kwa sababu ukija kuangalia kwamba hii post hiyo kwa ile jana, nazungumzia ile jana kwa ule muda ule ule usiku kama mimi ambao nienda kulala kidogo, ilikuwa ina viewers 233,000.
Wacha we. Ehe. Ndio.
Sasa jiangalia hii ni kitu gani? Yaani hii inaonyesha ni kwamba ni kitu kikubwa, yaani sio kitu kidogo tu. Yaani sio kitu kama wewe labda Almanus umeamua labda kukaa tu nyumbani, labda una ndugu yako au mtoto wako mkafanya komunio, labda mkafanyia mtoto wako labda sherehe, au ukaanza kuchukua matukio kuanzia nyumbani, usitegemee ukipost Instagram na wewe itakuwa ni hivyo hivyo.
Sasa hapo wewe mpole basi. Sasa unajua tena mambo ya hapa na pale nini. Of course hapo isitoshe Irene Uwoya ni moja ya wasanii wakubwa sana na ni moja ya watu maarufu sana hapa nchini kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya. So siwezi nikadoubt kwa kile ambacho amekifanya Irene Uwoya, ni kitu ambacho kinaonesha anatupa funzo sana. Kwa hasa sisi wanaume tunapaswa kujifunza kwamba sio kwamba mwanamke kumtelekeza kimaisha mtoto hawezi kufanya makuzi mazuri ambayo yanastahili. So nampa mimi pongezi ya Irene Uwoya kwa kile ambacho amekifanya. Naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo ni wachache sana wanaofanya hivyo. Licha ya kwamba yeye kutokana na umaarufu wake tumeona mtoto wake akiwa amependeza, mambo hapa na pale, lakini yeye mwenyewe akawa ametokezea bila kusahau, tuliona kabisa akiwa anamwagia mama yake pesa, sinajua tena. Lakini pia akina Diamond walijitokeza, tunaona mambo mengi ambayo ameyafanya wasanii tofauti tofauti, bila kumsahau Hemedi ni moja ya watu ambao wametokea kwenye hilo tukio. Lakini pia yupo msanii kama nakumbuka, bila kumsahau Dr. Kumbuka ambaye alikuwa ni MC. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo lilikuwa ni moja ya surprise sana ambayo ameifanya Irene Uwoya. So lakini pia kuna mama wengine ambao wanapaswa kujifunza, hasa wasanii wenzake ambao wanajua kabisa Irene Uwoya anapitia changamoto nyingi sana kuhakikisha kwamba anakaa sawa na anafanikiwa kumlea mtoto wake kama inavyotakiwa. Mtoto wake anasoma kwa weledi kabisa, kwa uzuri, bila pingamizi lolote. Lakini anaamini yeye heri akose kula, lakini mtoto wake
Malizia na kuachia.
yes, of course
Naweza nikasema vile vile ni kwamba sawa, tunaweza tukaweza tukatoa pongezi kwa Irene Uwoya kwa kitu kizuri ambacho ameweza kukionyesha kwa jamii, licha tu ya kuwa kwamba yupo anaishi maisha, unajua kuna yale maisha unaishi labda maisha ya usanii, lakini kuna yale maisha yako ya halisi ambayo unayaishi. Ameweza kutuonyeshia siku ya jana, lakini sitaki pongezi ziende sana ni kwa Uwoya. Yaani sio kama kila kitu tu Uwoya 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 tukampa pongezi nyingi. Kuna mtu anaitwa Krish. Yaani mimi nasema pongezi nyingi sana ziende kwa Krish. Krish yeye ndio mtu ambaye amefanikisha ile jambo, naweza kusema labda mimi nikampa 75%. Alafu asilimia zinazobakia 25 nikampa Uwoya. Kwa sababu unajua kupata Ekaristi ya kwanza komunio sio jambo dogo.
kwamba
Sisi ambao tumesoma hiyo komunio tunaielewa. Mwaka mmoja kanisani unasoma komunio ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza Krish. Uamuzi ya, yani kama yani ile ni uamuzi akaamua. Hata kama mzazi anaweza akasema akakuforce, akaniambia Lizi anaenda kanisani kasome komunio. Kama nikiwa sina ule utayari, my dear, yani siwezi kwenda kanisani afu nikaenda nikasoma. Ndio ile nasoma na feli, naambiwa rudia rudia na rudia na rudia. Mwisho wa siku mzazi anakata tamaa. Kwa hiyo pongezi nyingi na nyingi ziende kwa Krish. Yeye ndo amefanya jambo hilo kutokea siku ya jana.
Of course ilikuwa ni jambo zuri sana, jambo ambalo haki ya Mungu mimi Nimevutiwa nalo. Of course jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nipo naye official Izima, lakini unaweza kunifollow pale Instagram natumia @AlmanusMwasenga, so mbaya, ili uweze kupata mastori mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri, yametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tulikuwa tunakuelezea tukio ambalo limetokea siku ya hapo jana ambapo Irene Uwoya bwana alikuwa na tukio kama hilo, tukio amazing moja.
Tukio la kitaifa. Yes, ni tukio mojawapo la kitaifa kwa sababu yani hivi katika kumbukumbu zako kuna msanii gani? Okay, tuangalie katika industry ya music, tuende kwenye bongo movie, msanii gani ambaye amemfanyia mtoto wake komonio, yani mambo haya ya kimungu Mungu zaidi ndio nachokizungumzia. Amemfanyia mtoto wake komonio, labda hii komonio ya kwanza, labda akamfanyia na kipaimara, ikawa ina vibe ndani yake kama hii ya Irene Uwoya. Kwa haraka haraka umekosa jibu lake.
Mimi tu
Umekosa jibu.
mi namwandalia mtoto wangu.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Kwenye mwaka hapo, hebu kazia kazia sana kwenye mwaka hapo.
Mimi naitwa Official Rizma za mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.